Ikiwa ni siku ya pili ya maandamano ya siku 3 mfululizo ya kuipinga serikali kutokana na kupanda kwa gharama za maisha yaliyoitishwa na upinzani nchini Kenya, imeripotiwa kuwa watu 6 wamefariki dunia katika siku ya kwanza ya maandamano hayo, huku wengine wakilazwa hospitali kwenye maeneo mbalimbali nchini humo baada ya kujeruhiwa kwa risasi. Kufuatia vifo hivyo, waangalizi wa haki za binadamu nchini humo wamelilaani jeshi la polisi kwa kile walichokitaja kuwa ni matumizi ya nguvu kupita kiasi. Aidha, ametajwa kuwa zaidi ya watu 70 wakiwemo viongozi wa upinzani wamekamatwa na jeshi la polisi kutokana na maandamano hayo. Hii ni NiaMedia, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.